Kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar wamekutana na wadau mbalimbali katika kuangalia mapendekezo ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021-2022 hadi 2023-2024 kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibari na Watanzania wote kiujumla. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Saada Mkuya ameelezea mpango wa maendeleo kwa miaka mitatu ijayo.
Kipindi kama hichi kuanzia mwezi wa Februari, kawaida bajeti ya serikali ndio inaanza matayarisho yake, na kikubwa ambacho kinakuwa kinatokezea ni kuelezea mpango au matarajio ambayo serikali imejipanga kwa ajili ya bajeti ya miaka mitatu ijayo, yani tunaita medium term expenditure framework, matumizi ya miaka mitatu ijayo. Lakini vile vile tulichokijadili leo ni kuhusiana na mpango wa maendeleo wa miaka mitatu inayokuja. Katika mpango huo wa maendeleo kumeainishwa vipaumbele ambavyo serikali itavitekeleza kuhakikisha kwamba malengo ya muda mrefu katika kipindi hiki cha kati yanafikiwa. Kama mnavyojua tuna mpango huo mrefu mkubwa wa maendeleo ambao ni Vision 2050. Katika Vision 2050 mnakuwa mna mipango mitatu ya miaka kumi kumi. Halafu katika kipindi cha miaka kumi kumi kunakuwa kuna mipango ile ya muda wa kati ambayo inakuwa ni mipango ya miaka mitatu mitatu. Sasa leo tulichokuwa tumekuja kujadiliana na wadau mbalimbali ni kuhusu mpango wa maendeleo katika kipindi cha muda wa kati wa miaka mitatu kuanzia 2021 mpaka 2024. Na ndani yake vile vile tumeangalia mwelekeo wa bajeti kwa maana ya mapato na matumizi katika kipindi hiki cha muda wa kati. Mapato yetu hasa tunatarajia yako vipi kuanzia kipindi hiki cha mwaka 2021-22 mpaka 2023 2024. Kwa hiyo tumejadiliana hapa na tumepata mawazo mazuri kutoka kwa wadau mbalimbali, wanataaluma, lakini vile vile private sector, lakini kuna NGOs na wengine wadau wengine wa masuala ya kikodi na kadhalika.
Mwenyekiti huyo pia ameelezea namna bajeti ya serikali ilivyopungua kutokana na ugonjwa wa corona.
Kwa mara ya kwanza bajeti hii ya serikali imepungua. Imepungua, lakini imepungua kiuhalisia kwa sababu tunajua kwamba hata uchumi wenyewe wa dunia umekumbwa na changamoto hii inayotokana na maradhi ya corona. Kwa hiyo mwelekeo wa bajeti unaokuja umesema kwamba tupunguze ili tuendane na uhalisia pamoja na kureflect hiyo changamoto ambayo imejitokeza. Kwa hiyo kuna kama trilioni 1 ambayo imepungua kutokana na bajeti ya mwaka huu ambao tunaendelea nao, lakini hii yote ni kwa sababu tunataka kwenda na uhalisia kwamba hatuwezi tukaweka bajeti kubwa zaidi, lakini ukweli uchumi wenyewe wa dunia hujatengemaa, na kwamba hata uchumi za nchi jirani ambazo sisi tunategemea hususan katika kufanya biashara na zenyewe hazijatengemaa. Soko, eneo letu la SADC, eneo letu la East Africa na Afrika kwa ujumla, wote uchumi umetetereka. Kwa maana hiyo hata na sisi kama Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi tunaona ni vyema na sisi tukareflect yale matumaini yetu kuendana na hali halisi, hususan inayotokana na hii changamoto ya corona. Sisi zetu tunategemea sana utalii, kwa hiyo tunaona pengine inaweza mapato yetu yanayotokana na utalii yakaathirika, na hivyo tumereflect kutokana na mtazamo huo ambao upo.
Naye mmoja wa wadau walioshiriki katika mapendekezo ya bajeti alikuwa na haya kusema.
Nimepokea kwa uzuri kabisa kwa sababu ni hatua nzuri ya serikali kuweza kushirikisha wadau mbalimbali katika kupanga bajeti zake, na hii inawezesha wadau kuenda kuona serikali kwa upande wa bajeti imetoka wapi, utekelezaji ukoje na mwelekeo upi wa serikali. Kwa hiyo inatoa uwazi na uwajibikaji wa serikali kwa wananchi. Na ukiangalia hapa asilimia kubwa tulioalikwa hapa ni wadau wa kutoka masuala ya elimu, vyuo vikuu na sekta binafsi. Kwa hiyo inaonyesha ushirikishwaji mkubwa sana wa sekta binafsi katika hatua mbalimbali za kibajeti za serikali. Kwa hiyo sisi tumetoa mawazo yetu, tumetoa michango yetu mbalimbali kwa matarajio yetu, serikali itachukua mitazamo yetu na michango yetu itafanyia kazi ili kuboresha bajeti zetu za nchi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, una maoni gani juu ya masuala kama haya ya maendeleo? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.